Na kutia huzuni. Sasa tuzamie taarifa hii ambapo vuta ni kuvute baina ya wanasheria wakuu na wataalamu wa sheria inaendelea kutokota, ambapo sasa upande mmoja unadai kwamba kumekuwepo na kuenea kwa rushwa na ukosefu wa uwajibikaji ndani ya majengo ya mahakama. Shinikizo la kutaka majaji na mahakimu kupigwa msasa upya limezidi kushika kasi, huku rais wa zamani wa chama cha wanasheria LSK humu nchini Nelson Havi akitaka Jaji Mkuu Martha Koome ajiuzulu.
Too well that my client has been an advocate of the High Court of Kenya of good moral standing for the last decade and counting. Knowing too well that my client has been a law lecturer at the Catholic University of Eastern Africa, has been a mentor for that reason. He has influenced so many young lawyers who look up to him. And when his reputation has been called to question or is called to question, that in itself dents his reputation, destroys his business and his credibility as a law-abiding citizen within the Republic of Kenya.
I personally have only appeared in two matters, commercial matters. I never practiced commercial law. One for Desiree Erwandis, which I won. The other one was Mumias Sugar, which I lost. So anybody saying that my practice is basically at Justice Mabeya's place is misplaced.
Na sasa tuzamie hili ambapo sigara za magendo.